WanawakeLive.
Habari za leo, mambo vipi? Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Nikualike sana kama kawaida, nimekuwa na utaratibu wa kuzungumza na wewe mdau, kukupa update mbalimbali. Kwenye video hii nina mambo mawili. Kwanza, TV yetu ambayo tuna maono ya kuanzisha WanawakeLive TV kwa lengo la kuongeza uwigo mpana wa kupaza sauti za wanawake, maendeleo ya wanawake, kuelimisha jamii masuala mbalimbali ambayo yanamgusa mwanamke moja kwa moja. Kwa hiyo tunataka kupanua wigo kwa kuanzisha TV ambayo itakuwa inadili na masuala mbalimbali ya hasa ya wanawake, yanayowagusa zaidi wanawake. Tutaelimisha, tutahabarisha, tutaburudisha. Kwa hiyo tutatanua wigo pia katika content zetu, tutakuwa na content za burudani, mitindo, habari, afya, mazingira, mambo yote ambayo kwa ujumla wake yanamgusa mwanamke. Kwa hiyo malengo yetu sasa hivi na ndoto zetu ni kuona siku moja na sisi tunakuja na TV ya wanawake hapa Tanzania. Sasa nimeendelea kufanya research na namshukuru Mungu nimeweza kumpata mtu ambaye amekuwa na uzoefu katika hizi TV zilizoanzishwa tunazozifahamu, TV kubwa kubwa tu, yeye ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuzianzisha. Kwa hiyo akawa ananipa ushauri na kuniambia kwamba ili tuweze kuanzisha chombo chetu au TV yetu ya wanawake hapa Tanzania, tunatakiwa angalau tusikose shilingi milioni 300. Nikasema okay, sio mbaya, tatizo sio pesa, tatizo ni idea, tatizo ni vision. Una ndoto, unaiona ikitimia na hiyo vision inaishi. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona kama pesa ni tatizo, ila maono ndio naonaga tatizo. Kwa hiyo alimradi tuna maono ya kuwakomboa wanawake, na mimi ninaangalia kwenye kizazi cha mbele. Kama sasa hivi mathalani tunapambana sana na masuala ya ukatili, unyanyasaji, kiasi kwamba hata wanawake wenyewe walishajengwa kuamini kwamba ukatili ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo kuna wanawake wakipigwa, wakifanyiwa ukatili, yani anaona ni sehemu ya maisha. Sasa ili tuweze kuja kuondoa mtazamo kama huo kwa wanawake wenyewe, ina maana ni kitu cha muda mrefu. Na ndio maana mimi binafsi naamini tutakapokuwa na TV yenye haya maono ambayo mimi ninaona kizazi kisichokuwa na ukatili kabisa, lazima iwe ni ya muda mrefu, miaka 30 mbele, miaka hata 50 ijayo, kwamba tuwe sasa Tanzania, yani ukisikia ukatili unashangaa kabisa. Mwanamke mwenyewe anakuwa anakataa kitu kinachoitwa ukatili katika maisha yake. Sasa hakiwezi, yani hakiwezi kikafanyika tu kikaishia tu kuwa kama kipindi au harakati za mtu mmoja au za kikundi kidogo. Ndio maana natamani tuwe na platform kubwa ambayo itakuwa imebeba hayo maono ya kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu kwenye vizazi na vizazi. Mathalan sasa hivi tukaenda hata mashuleni tukaendelea kutoa elimu kwa watoto wetu, basi baadaye tutakuja kuwa na vizazi vizuri sana. Lakini jambo lingine ambalo ninaamini kupitia hii TV yetu ya Wanawake Live tutakuja kufanya ni kutoa elimu ya malezi, kuwajenga watu ambao wanajitambua kwa kiwango ambacho mtu anapozaa mtoto, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, awe anajua ni wajibu wake, hatakiwi kupelekwa ustawi wa jamii, hatakiwi kupelekwa sijui dawati la jinsia. Yeye anawajibika kuijenga jamii. Kama yeye alizaliwa akalelewa, basi yeye anawajibika pia anapozaa mtoto popote aweze kuwajibika. Lakini pia tujenge vizazi ambavyo havizai watoto wa bahati mbaya. Kwa hiyo ni mimi nataka TV yetu iwe ya kijamii zaidi, sio commercial, sio ya kibiashara. Iwe ni TV ya kijamii ambayo itaondoa hili gap ambalo mimi naliona kwamba matatizo mengi ya kijamii yanatokana na elimu. Ni namna gani jamii yetu imetujenga? Inakuwaje mwanaume mzima mwenye degree zake, mwenye masters na profesa na daktari, anaweza akazaa mtoto mtaani akamtelekeza, na akajiona yeye ni msomi? Hapo kuna usomi gani hapo? Kwa hiyo tutengeneze jamii ambayo usomi sio kwenda kupata cheti. Ukawa na vyeti vinavyoonyesha kwamba umetunukiwa cheti cha uprofesa, cha udaktari, cha masters, cha degree. No. Tuwe na ule usomi wa kuanzia kwenye utu, na uzalendo wa kuweza kutengeneza Tanzania ambayo ni sehemu salama ya kila mmoja kuishi. Kwa hiyo nina maono kwa kweli makubwa sana ambayo ninaamini hii milioni 300 ni hela ndogo sana. Imagine Tanzania inatumia nguvu kiasi gani kupambana na hivi vitu ambavyo ilikuwa ni elimu tu inahitajika watu kuweza kutransform. Kwa hiyo tuanze kutengeneza vizazi na tuanze kutoa elimu za kujitambua kupitia vyombo vyetu kama hivi ambavyo sisi wengine ndio tuna maono, tuweze kupunguza matatizo mengi hayo ya kutelekeza familia. Ifike mahali hata ya madawati ya jinsia na ustawi wa jamii tuwapunguzie kazi au hata hizo nani zisiwepo kabisa, kwa sababu kila mtu atakuwa anawajibika, yani anakuwa responsible, anakuwa accountable kwa kile kitu ambacho yeye amekizalisha. Umezaa mtoto, unawajibika kumlea, kumsomesha vizuri, hutakimbizana na serikali wala hakuna mtu atakukimbiza. Tukifikia hapo, na naamini tunaweza kufikia hapo, na TV yetu hii ya WanawakeLive TV hii ya kijamii ni ya kijamii na inalenga hasa matatizo mengi ambayo nimekuwa nikipambania, nimekuwa nikipaza sauti. Sasa tuje tutoe elimu kwa ajili ya kufanya prevention, badala ya kusubiri matukio yatokee tuanze kukimbizana na kuyaripoti. Sasa tutoe elimu zaidi, tuje kujielekeza kwenye kutoa elimu zaidi ili tuweze kukomesha vitendo mbalimbali kama hivyo vya unyanyasaji, vya ukatili, vya kuto kujitambua. Unazaa mtoto unamtelekeza, huko ni kuto kujitambua. Na wako wengi viongozi, huwezi kuamini, wanajiita ni viongozi na wako kwenye position nzuri tu, lakini wanafanya vitendo kama hivyo. Sasa utasema huyo ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo tunahitaji kuweka malengo ya muda mrefu ili tuweze kuja kuwa na generations ambazo sasa haya tunayoyaona huku kwetu hayatakuja kuwepo kwa upande wao. Kitu kingine ambacho nataka nizungumze ni kwamba sasa hivi wakati tunaanza sasa kufanya fundraising rasmi, nitatengeneza akaunti maalum kwa ajili ya kuchangia hizo gharama za kuanzisha WanawakeLive TV. Nitatengeneza akaunti maalum. Itakapokuwa tayari nitaanza kuiweka kwa ajili ya wale ambao wanataka kuunga mkono maono haya ya kuja kuondoa ukatili kwenye nchi yetu, ya kuja kuondoa wazazi wanaokimbia majukumu, kwamba tuweke nguvu kwenye elimu pamoja. Naamini kwa namna moja au nyingine utakapokuwa umetoa hata kama ni shilingi 500, 1000, tukafanikisha kuanzisha hiki chombo cha kijamii kitakachojikita na masuala yale yanayotusumbua kila siku, hasa sisi wanawake, basi utakuwa na wewe umechangia kuitransform jamii yetu. Kizazi kijacho kitakuja kutushukuru sisi ambao leo tunapambana na haya mambo. Kwa hiyo nitaanzisha akaunti maalum ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kufanya hiyo fundraising ya kupata shilingi milioni 300 ili tuweze kuanzisha TV, chombo cha wanawake, TV ya wanawake Tanzania, na tutadedicate kwenye kuhakikisha kwamba watoto wetu hawatakuja kutelekeza familia, watoto wetu hawatakuja kupiga wake zao, au watoto wetu wa kike hawatakubaliana na unyanyasaji, yani kupigwa kwao haitakuwa ni sehemu ya maisha yao. Hiyo ndio lengo la TV ambayo tunalenga kuianza na naamini tutafanikiwa.
WanawakeLive.